Naona hao ndio wanaendelea, utavuruga hao.
Tunaomba utulivu tafadhali, mahakama zinaendelea. Tunaomba utulivu tafadhali, mahakama zinaendelea.
Asante. Sasa leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2025, Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Dar es Salaam katika eneo la Kisutu imesikiliza au imepokea kesi ya uchunguzi wa awali wa Jamhuri dhidi ya Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na leo ilikuwa ni kwamba mahakama ilitakiwa itoe uamuzi kuhusiana na pingamizi ya kuahirisha kwa kesi hiyo ambalo mara ya mwisho mshtakiwa Tundu Antipas Lissu alikuwa amepinga na hakimu akawa ameahidi kwamba angetoa uamuzi wake siku ya leo.
Tunaomba utulivu tafadhali, mahakama zinaendelea.
Sasa kabla ya kesi kuanza, upande wa Jamhuri ukaeleza mahakama kwamba tayari umeshapeleka taarifa katika Mahakama Kuu ya Tanzania katika masijara ndogo ya Dar es Salaam, ikionyesha kwamba tayari zile taarifa ambazo zina ushahidi wote ambao unatakiwa kutolewa dhidi ya Tundu Antipas Lissu tayari umeshawasilishwa mahakamani, na vile vile kama uko tayari katika na umeshawasilishwa katika mahakama ya hakimu mkazi vile vile kwa ajili ya kusomwa katika ule uchunguzi wa awali, na kama ikishasomwa basi uchunguzi taarifa ikamilike na kesi iweze kwenda mahakama Kuu. Na kule Mahakama Kuu tayari tukapewa taarifa kwamba ile kesi ya uhaini imepewa kesi namba 19605 ya mwaka 2025. Sasa baada ya hayo kufahamika hicho kitu, ikaonekana ule uamuzi ambao hakimu alitakiwa ausome hautasomwa au na sababu unakuwa umepita na wakati, kwamba tayari sasa kesi imeiva na ipo tayari kuweza taarifa zake za awali kusomwa hapa na kupelekwa Mahakama Kuu. Sasa na baada ya hapo wakili wa serikali akawasilisha ombi la mahakama kusema kwamba kulikuwa na uamuzi wa tarehe 4 mwezi wa 8 2025 uliotolewa na Jaji Hussein Mtembwa kuhusiana na maombi ya upande wa Jamhuri wa kutaka kuficha utambulisho wa mashahidi ambao watahusika katika kesi hii. Na wakasema kwamba kwa kuwa katika uamuzi wa Jaji Mtembwa imekatazwa kutangaza au kuchapisha na kusambaza ushahidi ambao una majina, utambulisho na makazi ya wale watu ambako wa mashahidi ambako wanakaa, basi ikaonekana kwamba wakaomba kwamba wao mahakama isiruhusu kurushwa kwa moja kwa moja kwa matangazo ya mahakama juu ya mwenendo wa kesi hii, wakisema kwamba wao hawana shida na watu kuhudhuria kesi katika mahakama hii, lakini kama ushahidi ule ukirushwa moja kwa moja kwa kupitia vyombo vya habari utasababisha watu au utambulisho wa watu kuweza kufahamika. Hoja hiyo imepingwa kwa nguvu sana na mshtakiwa Tundu Antipas Lissu akisema kwamba hivyo sivyo ambavyo jaji aliamuru. Jaji hukumu, amri za jaji ziko wazi kabisa na hazihitaji kuweza kuongezewa kitu chochote. Hicho ambacho wanakiomba sicho ambacho kiliombwa na wao mbele ya
Tafadhali tusikilize matangazo. Tunaomba utulivu tafadhali, mahakama inaendelea.
Jaji Mtembwa. Sasa hakimu amesema kwamba yeye atatoa uamuzi wake au amri yake, hautakuwa uamuzi, utakuwa ni amri ya kuendelea na hiyo na komito ambao au usomaji wa amri ya wa taarifa zile dhidi ya mshtakiwa kutokana na ule ushahidi ambao umewasilishwa, na hata itakuwa ni kwamba atatoa tu amri kwamba kesi iendelee, lakini namna gani kama inarushwa au haitarushwa tutafahamu kwa tarehe hiyo, kama anarusha matangazo yaendelee kurushwa ili umma uweze kujua, au kwamba tu mambo yaishie kwamba wale ambao wanahudhuria mahakamani ndio ambao watasikia huo ushahidi.
Tunaomba utulivu tafadhali, mahakama inaendelea. Tunaomba utulivu tafadhali, mahakama inaendelea.
Kwa hiyo ni hayo ambayo yamejitokeza, na kama katika shauri mnafahamu wakili mshtakiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anajisimamia mwenyewe kwa hivi sasa. Sisi mawakili tunakuwa tunaangalia tu nini kinaendelea. Kwa hiyo basi hakimu ameamuru kwamba kesi hiyo itasikilizwa tarehe 18 ya mwezi wa 8 2025. Kwa maana hiyo basi watu kwamba tuendelee siku hiyo, kwa sababu wanasema hiyo taarifa ya serikali ni kubwa na itatakiwa iweze kusomwa, na kama ambavyo mwenyekiti Lissu alisema taarifa yake itakuwa ni ina
Tafadhali tunaomba msisimame kwa maua. Tafadhali naomba msogee maua, mahakama bado inaendelea.
kurasa 102. Asanteni sana. Asante.
Naomba msogee.
Halo, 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 halo. Basi tumetosha jamani, tumetosha, tumetosha. Mahakama zingine zinaendelea jamani, mahakama zingine zinaendelea, tumetosha, tumetosha. Asanteni sana. Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu jamani, tunaomba utulivu, mahakama zinaendelea.
Mashahidi gani? Mashahidi tuko hapa hapa, hatuogopi vitisho. Tuliokuwepo ukumbini siku hiyo tuko hapa. Mashahidi tuliokuwepo ukumbini tupo. Sio picha picha wa uongo hao.
Swali. Nafurahi kukuona. Mambo gani? Wema kaka. Mambo yako swali? Nashukuru.
Inabidi tuende kwenye banda kule, kuna watu wengi, watu wamekosa nafasi ya kukaa.
Okay.
Tuende kwenye banda kule, kuna watu wamekosa hawakupata nafasi ya
Watakwenda kusimama hapo chini, watavutika.